Ya kwanza kuleta ushindani wa jezi. Ukiona sasa hivi watu wanapambana kwenye jezi ni baada ya sisi kuendana na slogan yetu ya timu bora bidhaa bora, kuhakikisha tunatengeneza vitu vya bora, lakini sio tu vitu bora ambao vinaendana na thamani halisi ya hela ya Kitanzania. Jezi yetu inauzwa kwa bei nzuri kabisa. Original inaweza ikakaa muda mrefu na unaweza ukafua maji yote. Na msimu huu pia tumeleta kitu cha blue kwa sababu tunaunga mkono juhudi za serikali za uchumi wa blue. Kwa tukaona pia tuweke kitu ambacho pia kinaweka alama, lakini ukiangalia tumeanza muda mfupi, lakini tumekuwa sasa tumefika nafasi ya pili, tunaelekea huko. Lakini huu ni uwekezaji. Kwa hiyo tulikuja na mtoko wa taifa, tukaja na mtoko wa bara la Afrika, sasa tumekuja mtoko wa dunia. Mheshimiwa Waziri, sisi tuko serious kweli katika quality, tunafuata kweli sera ya serikali katika kuhakikisha kwamba ubora uko hali ya juu, ubora wa product zetu, lakini ubora wa jezi. Jezi zetu hata wale watoto waliozaliwa 2004 ukiwauliza wanasema kwamba jezi wengi mpaka wanawaachia vitukuu. Na jezi yetu
Pili, niwashukuru sana Azam. Hili jambo ni mara ya kwanza kufanyika hapa Zanzibar kwa kutuheshimisha, lakini pia niwapongeze kwa hatua hii kubwa ambayo mmefanya. Na mmezungumzia tarehe 8. Ni kweli tarehe 8 kwa mara ya kwanza ndani ya Tanzania nadhani zitakuja kuvaliwa hapa uwanja wa Amani. Na zile za mara ya nyuma nadhani kwa mara ya kwanza, zile za mwaka jana kwa mara ya mwisho kwa official zilivaliwa katika hapa Zanzibar pia. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana na tunaona kwa Azam jinsi gani ilivyo. Mheshimiwa, sitaki kusema sana Azam kwa sababu unaifahamu wewe, ni mdau wetu mkubwa sana kwenye mashindano yetu Mapinduzi na kwengine kote, tukipiga simu moja tu basi tunakuja. Leo ni siku yako mheshimiwa, japokuwa ratiba zimebana sana, kwa hiyo nisiseme mengi, nikukaribishe ili uweze kuhutubia katika mkutano. Asante sana.
Hii jezi yetu ya chaguo la tatu ni jezi ambayo ipo katika ubora wa hali ya juu. Ni beji jezi ambayo akivaa Mtanzania wote yule anapendeza kabisa. Ni jezi ambayo iko katika, hii ni jezi ya nyumbani. Ile jezi ya blue ni ya pili na ile ni ya third kit ni ya tatu. Ili watu ikiwa wakati wa baridi, ikiwa wakati wa kufanya mazoezi, bora kabisa.
Mimi ni mtu mmoja ambaye pia nina kipaji cha kudesign. Ni mwanamitindo mzuri tu. Kwa wasiofahamu, mimi ni mwanamitindo mzuri kabisa. Pamoja na hivi unavyoniona ni mwanamitindo. Kila nikiangalia mpangilio wa huu uzi, kwa kweli kwa 100% nasema excellent. Jezi japokuwa unasema sijui kuna ya wasafi, kuna nikajiuliza hizi nyingine sijui ndo za wachafu, lakini jezi zote kwa kweli ni nzuri sana na zinaakisi ukubwa wa timu hii ya Azam. Pia nataka kuwapongeza kwa maandalizi ya ujumla wake, kwa sababu jezi ni miongoni mwa maandalizi, lakini pia na mambo mengine ambayo mmeanza kuyafanya, wachezaji pamoja na kuwa na viwanja na mambo mengine. Naona heka heka za timu nyingi katika maandalizi ya kusajili, ya kuzindua jezi na mambo mengine. Kwa hiyo miongoni mwa timu ambazo ziko frontline kuwaonesha Watanzania kwamba wamejipanga ni Azam FC. Kwa hiyo hongereni sana.